Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mfahamu mwanamke aliyefanikiwa kupiga hatua kubwa katika harakati za kisiasa nchini Marekani, akihudumu katika chama cha Democratic na kuwa mwanamke wa pili kushika nyadhifa za juu nchini Marekani, Kamala Harris. Alizaliwa Oakland, California mnamo Oktoba 20, 1964, babake akiwa na asili ya Kijamaika na mama yake akiwa na asili ya Kihindi. Harris alihudhuria chuo cha Vanier mnamo mwaka 1981 hadi mwaka 1982 na kisha chuo kikuu cha Howard na kuwa mwanachama wa Alpha Kappa na mmoja wa Divine Nine. Alihitimu mwaka 1986 shahada ya sayansi ya siasa na uchumi. Kisha akahudhuria chuo cha sheria cha Huston huko San Francisco ambapo alihudumu kama rais wa chama cha wanafunzi wa sheria nyeusi. Mnamo mwaka 1990, Harris aliajiriwa kama naibu wakili wa wilaya katika kaunti ya Alameda, California, ambapo alihudumu kama mwendesha mashtaka, na ilipofika mwaka 1994, spika wa bunge la California Willie Brown alimteua katika bodi ya rufaa ya jimbo la ukosefu wa ajira na baadaye katika tume ya usaidizi ya matibabu ya California. Mwaka 1998, Harris aliajiriwa kama wakili msaidizi wa wilaya na kuwa mkuu wa kitengo cha uhalifu wa kazi akisimamia mawakili wengine watano, ambapo aliendesha mashtaka ya mauaji, wizi na unyanyasaji wa kijinsia. Mnamo mwaka 2002, Harris aligombea wakili wa wilaya wa San Francisco na kushinda kinyang'anyiro hicho na kuwa mwanasheria wa wilaya ya San Francisco wa kuchaguliwa kwa rangi. Ndani ya miezi 6 ya kwanza ya madaraka yake, alifuta kesi 27 kati ya 70 za mauaji zilizokuwa zimerundikwa hapo nyuma. Alisisitiza pia dhamana za juu kwa washtakiwa wa uhalifu waliohusika katika uhalifu wa bunduki, akisema kwamba dhamana ya chini ya kihistoria uliwahimiza watu kutenda uhalifu huo. Harris mnamo mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa California na mwaka 2014 alichaguliwa tena kuendelea na nyadhifa hiyo akiwa mwanamke wa kwanza Mwafrika Mwamerika mwenye asili ya Kiasia kushikilia wadhifa huo katika historia ya jimbo hilo. Mwaka 2016 alishinda uchaguzi wa Senate na kuwa seneti mdogo na mwanamke wa pili mweusi katika nyadhifa hiyo. Alipata wasifu wa kimataifa kwa maswali yake ya wazi kwa maafisa wa utawala wa Trump wakati wa vikao vya Senate. Kamala Harris amehudumu kama makamu wa rais chini ya Joe Biden na hivi karibuni ametangazwa kama mgombea wa urais nchini Marekani, akiachiwa nafasi hiyo na mgombea wa awali Joe Biden. Huyu ndiyo Kamala Harris, mama mlezi wa watoto wawili wa kambo. Na hapa nafika tamati ya makala yetu hii iliyojikita kumjua mwanamama Kamala Harris. Ulikuwa nami mwandaji na msimulizi wako Maureen Samson. Mtazamaji wa Positivity Online Media, usiache kufuatilia makala zetu kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Positivity Online Media, stay positive with us.